Bwana Yesu asifiwe na kukaribisha katika kipindi chetu cha kujifunza neno la Mungu. Kwa jina naitwa Mchungaji Dennis Julius Magembe, huduma ya Nuru ya Upendo wa Kristo. Ujumbe wetu wa leo una kichwa kinachosema Bibi Harusi wa Yesu Kristo. Bibi Harusi wa Yesu Kristo. Hili ni somo muhimu sana wa wewe kama Mkristo kulifahamu, kwa sababu ndiyo kiini cha mahusiano ambayo Mungu anajenga na sisi wanadamu. Mahusiano ambayo Mungu anajenga na sisi wanadamu. Lakini kabla ya kumtazama huyu bibi harusi wa Yesu, nataka tuweke kwanza msingi wa kufahamu mahusiano mbalimbali ambayo Mungu anayatengeneza na wanadamu. Ni muhimu sana kuyafahamu hayo mahusiano kwa sababu hata atakusaidia katika eneo lako la kumuelewa Mungu. Hivyo basi tutakwenda kuona mahusiano ya aina tano kabla ya kuona haya mahusiano ya mwisho. Mahusiano ya aina tano ambayo Mungu anatengeneza na mwanadamu. Mahusiano ya kwanza ni mahusiano kati ya muumba na kiumbe chake. Muumba na kiumbe chake. Neno Mungu tafsiri yake ni muumba. Hivyo basi sisi tunapomtazama Mungu, maanake tunamtazama kama muumba. Kwa hiyo kitendo cha wewe kumuita Mungu, maanake umemuita muumba, na wewe umejitambulisha kama kiumbe chake. Na hivyo basi unapokwenda mbele za Mungu ni lazima ufahamu Mungu siku zote ni wa kufanyiwa ibada. Mungu siku zote ni wa kufanyiwa ibada, wala sio kitu kingine. Ni wa kufanyiwa ibada ikiwemo kuabudiwa, kusujudiwa, kutukuzwa, kusifiwa, kuadhimishwa, kushukuriwa na vile vile pia kuhofiwa. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Ufunuo ile sura ya 4 na sura ya 5 na kitabu cha Ezekieli kule utaona mbinguni kuna viumbe wanne na wale wanaitwa wenye uhai pia. Utaona wanamsujudia Mungu na kumwadhimisha usiku na mchana wakisema mtakatifu, mtakatifu Mungu Mwenyezi, kuonyesha kwamba Mungu kwao ni muumba. Na sisi vile vile lazima tujue kabisa kwamba kuna wakati tunahitaji kuwa na Mungu katika mahusiano hayo kama Mungu wetu. Hivyo basi unapotamka Mungu, basi ujue Mungu ni wa kufanyia ibada. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Kutoka sura ile 20, ukianza kusoma kuanzia ule mstari wa kwanza, Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, usiwe na miungu mingine ila mimi. Alafu anaendelea kusema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mungu anastahili ibada, kuabudiwa, kusujudiwa na kutukuzwa. Kwa hiyo unapomtaja Mungu, kumbuka una nafasi ya kumwabudu. Ndio maana kwa nini kila siku lazima tumwimbie Mungu, lazima tumfanyie Mungu ibada, lazima tumshukuru, lazima tuende katika magoti tuombe mbele zake, kwa sababu yeye ni Mungu anastahili kuombwa kama muumba wetu na sisi ni viumbe vyake. Sasa mahusiano haya ya Mungu, ya muumba na kiumbe yapo kwa watu wote duniani, sio tu Wakristo, hata watu wa dini nyingine wanamjua Mungu kama muumba wao. Kwa hiyo mahusiano haya yako kwa watu wote, na kila mwanadamu lazima awe na hofu na Mungu kwa sababu sisi tumeumbwa na yeye. Lakini sasa hayo ni mahusiano ambayo ya kwanza. Lakini kuna mahusiano mengine ambayo Mungu aliyatengeneza kati ya sisi na yeye. Na mahusiano ya pili ni mahusiano yanayofananishwa na Bwana na mtumwa wake. Bwana na mtumwa. Bwana na mtumwa ni mahusiano ya aina ya pili. Maisha ya kawaida yanatufundisha mambo ya rohoni. Tunajua Bwana tunaweza tukasema sasa hivi ni kama boss fulani au mwajiri au master kwa Kiingereza na au lord kwa Kiingereza pia katika lugha ya Kibiblia. Maana yake ni kwamba zamani mamasta hawa au mabosi au malodi walikuwa wanawamiliki watumwa. Maana yake ni kwamba anaenda kumnunua mtumwa, afu mtumwa anaenda kuwa kijakazi wake na anatumika chini yake. Kwa hiyo anaamrishwa kila kitu anachopaswa kufanya. Na hivyo basi neno Bwana maana yake ni hiyo master. Kwa hiyo na sisi vile vile tunaona hata kwenye maandiko tunamuita Mungu Bwana, Bwana, Bwana. Hilo neno Bwana ni lazima tulijue tafsiri yake ni nini. Sio namuita tu Mungu Bwana, lakini kwako sio Bwana kweli. Na maana yake ni kwamba unapomuita Bwana maana yake wewe unajifanya kuwa mtumwa. Kama vile unavyosema unapomuita Mungu unajifanyisha kuwa kiumbe. Na hapo unaposema Bwana maana yake wewe ni mtumwa. Sasa angalia tabia ya mtumwa ambayo Yesu anaizungumzia kwenye maandiko. Fungua kitabu cha Luka sura 17 mstari wa 7. Luka sura 17 mstari wa 7 hadi ule wa 10 inasema, huyu ni Yesu anasema, lakini ni nani kwenu mwenye mtumwa alimaye au achungaye ng'ombe atakayemwambia mara arudipo kutoka shambani, njoo upesi, keti ule chakula? Umeona hapo? Je, hata mwambia nifanyie tayari chakula nile, jifunge unitumikie hata niishe kula na kunywa, ndipo nawe utakapokula na kunywa? Je, atampa asante yule mtumwa kwa sababu ameyafanya aliyoagizwa? Vivyo hivyo nanyi mtakapokwisha kuyafanya yote mlioagizwa, semeni, sisi tu watumwa wasio na faida, tumefanya tu yaliyotupasa kufanya. Hapa Yesu anachukua mfano wa bosi ambaye amekaa nyumbani, alafu amemtuma mtumwa wake labda shambani kwenda kulima, na ameondoka asubuhi akarudi jioni saa 12. Kikawaida kama ule mtumwa angekuwa ni mtoto wake, angemwambia mwanangu, pumzika, umechoka. Lakini unaona bosi kwa sababu alimnunua yule mtumwa, akishafika bosi ana njaa, maana yake ni kwamba itabidi yule mtumwa aende tena akamwandalie bwana wake chakula. Akiwa amechoka, lakini itabidi akampikie ale anywe bosi wake au bwana wake, afu akishamaliza ndipo sasa akapumzike na yeye. Na Yesu ndo anatuambia na sisi tukiwa mbele yake lazima tutumike kama watumwa wasiokuwa na faida. Imetupasa sisi kufanya yale tulioagizwa kufanya. Kwa hiyo vile vile na wewe kama mtu wa Mungu ukisema namuita Bwana Yesu, fahamu kwamba unajifanya kuwa mtumwa, na kazi ya mtumwa ni kutii siku zote, kutii kile ambacho unaambiwa. Yesu akikwambia fanya hivi, unafanya. Kwako maneno yake yanakuwa ni amri, sio ombi. Maneno yake yanakuwa ni amri kwako, sio ombi. Ndio maana Yesu anasema akikwambia mpende adui yako ni amri, sio ombi. Mpende jirani yako ni amri, sio ombi. Akikwambia lolote lile ni amri, sio ombi. Hapo unakuwa umemfanya Mungu kuwa kama Bwana wako. Kwa hiyo mahusiano pia ni muhimu sana. Na faida ya mtumwa ni kwamba ukisoma hapo utaona ni kwamba atapewa baadaye kwenye mifano mingi huku, kusoma kwenye Mathayo mifano 25 pale anasema mwisho wa siku mtumwa ambaye amekuwa mwaminifu atakuja kumweka juu ya mambo yake yote, juu ya mali zake zote. Kwa hiyo uaminifu ni jambo la msingi katika swala la kufanyika kuwa mtumwa. Yesu alisema mmoja alimpa talanta 5, mwingine akampa talanta 10, mwingine akampa talanta 1. Yule talanta 5 akaenda kazalisha 5. Yesu akamwambia mtumwa mwaminifu, umekuwa mwaminifu kwa machache, nenda katawale miji 10. Kwa hiyo maana yake ni kwamba unapokuwa mwaminifu kama mtumwa wa Kristo, kama mitume wa Bwana, maana yake kwamba thawabu yako ni kubwa mbinguni. Lakini si watu wote Yesu kuwa ni Bwana. Kumbuka hilo, sio kwa kutamka bali kwa matendo na kwa kutii kwako neno la Mungu na kwa kuhubiri kwako Injili. Mahusiano ya tatu ambayo Mungu ameyaunda kati ya sisi na yeye ni mahusiano yanayofananishwa na mtu na mzazi wake. Mtu na mzazi wake, yaani mtu na baba yake. Ukisoma Yohana 1:12, kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 12, Mungu anasema na wote, Yesu anasema na wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Kwa sisi tunapompokea Mungu tunapewa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Mahusiano kama haya sio kila mtu anaweza kaa nayo. Sio kila mtu wa kila dini anaweza kaa nayo. Anaweza kuyatengeneza mahusiano haya ni Yesu tu peke yake. Pale tunapomwamini Yesu, maana yake tunazaliwa mara ya pili. Ndio maana anasema lazima uzaliwe mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili unazaliwa katika mbegu halisi ya Mungu. Kwa hiyo wewe unatoka kuwa mtoto wa shetani, unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Na ukifanyika kuwa mtoto wa Mungu, maana yake ni kwamba siku zote mtoto anakuwa na urithi. Siku zote mtoto anakuwa na urithi kutoka kwa nani? Kutoka kwa baba yake. Kwa hiyo wewe unapoenda mbele ya baba yako au mbele ya Mungu, wakati mwingine lazima ufahamu kwamba Mungu anataka uende ukamuone kama baba. Usimuone kama wakati mwingine kama Mungu aliyekaa juu sana, lakini anataka umuone kama mzazi wako. Vile unavyomuona baba, nendo anataka naye pia umuone hivyo. Ndio maana Yesu akatufundisha. Hata ukisoma kwenye Marko 14:36 utaona Yesu anapomwomba Mungu anamlilia Mungu kama baba. Tena sio baba, anasema Aba. Aba ni neno linalozidi baba. Kwa Kiingereza, labda lugha ya Kiingereza ni father na daddy. Aba ni daddy, yaani mtu ambaye ana mahusiano yake na baba aliyopitiliza anaitwa mtoto anamuita babake daddy, lakini mwenye mahusiano wa kawaida anamuita father tu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tunapaswa tuna mahusiano karibu sana na Mungu kama baba. Na Yesu ndio maana kila mahali anatuambia kwamba tunapoomba tuseme baba yetu ile mbinguni. Yaani tumrudishe Mungu kama baba, tusimrudishe Mungu kama Mungu kwa sababu tutamwona mkuu sana au amekaa tu sehemu mbali ambaye sisi ni viumbe vyake anatuamrisha.
Hapana. Wala tusimuone kama Bwana, hapana, lakini tumuone kama Baba ambaye anajua haja zetu zote. Ndio maana Yesu anasema hata baba yenu anajua kwamba mna haja nayo yote. Ni nani aliye baba ambaye mtoto wake akimwomba samaki akampa nyoka? Yesu anasema nani aliye baba ambaye mtoto wake akimwomba mkate atampa jiwe? Ikiwa sisi hatuwezi kuwapa watoto wetu vitu vibovu, si zaidi ya baba yetu aliye mbinguni atazidi kutupa vitu vilivyo vizuri. Kwa hiyo Mungu anataka tumuone kama baba, na mahusiano kama hayo hayaji vivi isipokuwa umezaliwa mara ya pili, isipokuwa umeokoka. Ukisoma kile kitabu cha Warumi sura 8 mstari wa 15, maandiko yanasema mkupokea roho ya utumwa ambayo inaleta hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambao katika hiyo twalia Aba. Umeona? Roho Mtakatifu anatufanya sisi kuwa wana, sio watumwa tena kama vile. Kwa hiyo katika hiyo tunalia Baba. Kwa hiyo ukimuona Mungu kama baba yako utamfurahia, wala hutaona hofu kumkaribia Mungu, kwa sababu tumeshakuwa watoto wa Mungu. Hakuna mtu ambaye anamuogopa baba yake, lakini ni rahisi sana mtumwa kumwogopa Bwana, lakini mtoto kumwogopa baba ni ngumu sana. Kwa hiyo ndio maana sisi tunapaswa tujue hayo mahusiano Mungu ameyajenga kwa kupitia Yesu Kristo. Hayo ni mahusiano ya tatu. Mahusiano ya nne ni mahusiano kati ya mtu na ndugu yake, na hili pia ni vizuri tukalifahamu. Wakati mwingine Yesu alijirudisha chini sana. Maandiko anasema aliacha enzi na mamlaka, akaja duniani, akatoa mwili, akautoa utukufu wake, akafananishwa na sisi. Lakini bado kuna siri ipo katika Biblia. Fungua kile kitabu cha Waebrania sura ya 2 mstari wa 11. Waebrania sura ya 2 mstari wa 11 inasema, inamzungumzia nini? Inazungumza nini kuhusu Yesu? Hapa anasema Yesu huyu anasema kwa maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Umeona? Yesu haoni haya kutuita sisi pia ndugu zake. Ndio maana sehemu nyingine maandiko anasema alikuwa kama mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Alikuwa kama mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Kwa hiyo Yesu ni ndugu yetu. Yesu ni kaka yetu. Kuna majira lazima muone Yesu kama kaka. Na watu wanasema damu ni nzito kuliko maji. Yaani mahusiano wa ndugu ni makuu sana. Mimi nilipokuwa mdogo, wakati mwingine unapigana na mtoto mwenzako. Kakaangu akiniona napigana na mtu alafu anaona yule mtu anakaribia kunipiga, kakaangu anakuja kuingilia kati vita hivyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wivu wa kindugu na mla. Na hivyo hivyo na Yesu naye pia anatujali kupita kiasi kama ndugu, kama kaka. Yeye ndo maana anatuongoza njia. Na pia unapokuwa mtoto ukiwa na kaka juu yako huwa anakuongoza. Mama akiwa yupo, baba yeye ndo anakuongoza. Kwa hiyo mara zote anakuangalia. Kwa hiyo Yesu naye anataka tumuone kama ni kaka yetu. Tunapoenda mbinguni tukaone tunakutana na kaka yetu mkubwa. Hivyo tu tuna ujasiri pia mbele zake. Ndio maana kuna wakati watu wakamfuata wakamwambia, Bwana, kaka, mama zako na ndugu zako wako nje. Yesu akamwambia, mama zangu na ndugu zangu ni hao wanaokaa hapo kusikiliza maneno ya Mungu. Kwa hiyo ukiwa unapenda kumsikiliza Kristo, ukiwa unapenda kukaa na kutii neno la Mungu, ona Yesu anafanyika kuwa nani? Kaka yako. Kwa hiyo fanya mahusiano kama haya kwa kukaa karibu na Yesu, kuyasikiliza maneno yake. Yesu atakuwa rafiki, atakuwa kaka kwako. Lakini kama unakaa mbali na Kristo, Yesu hawezi kuwa ndugu yako. Na siku zote ndugu, siku zote huwa anapenda kaka, huwa anapenda kumwachia pia mdogo wake vile alivyonavyo. Ndio maana Yesu alipokwenda juu mbinguni akachukua mateka, alafu akatupa sisi. Akachukua akateka mateka vipawa, akatupa sisi karama. Zile karama alikuwa nazo ametuachia sisi kama wadogo zake. Kwa hiyo yale ambayo aliyofanya na sisi pia tunaweza tukafanya, kwa sababu yeye ni ndugu yetu kabisa, ambaye sisi ni wanadamu na yeye pia alikuja katika asili ya wanadamu. Kwa wakati mwingine muone Yesu kama kaka, lakini mahusiano kama haya yanakuja utakapokuwa tayari kukaa chini na kumsikiliza na kupenda kujifunza kutoka kwake. Yesu atakuwa ndugu yako kabisa. Lakini pia mahusiano ya tano ni mahusiano ambayo Mungu anajenga kama vile mtu na rafiki yake. Bwana asifiwe sana. Mtu na rafiki yake. Naamini wewe unayenisikiliza umeshawahi kuwa na rafiki na unajua kabisa kwamba si kila jambo utamueleza ndugu, si kila jambo utamueleza mzazi, lakini kuna mambo ambayo utakuwa unazungumza na rafiki yako, hususan yale ambayo unaona ambayo pengine yasingeweza, angeleta ukakasi ungemueleza ndugu, lakini ukikutana na rafiki utajikuta mnazungumza hata mambo mengi ya mizaa au mambo mengi ambayo ndugu hawezi kuelewa wakati mwingine. Sasa hebu fungua kitabu cha Yohana sura 15. Angalia mahusiano Yesu ametujengea na sisi, kati ya sisi na yeye. Yohana sura 15 mstari ule wa 13 hadi ule wa 15. Mstari wa 13 hadi ule wa 15. Angalia pale Yesu anavyosema. Anasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Umeona? Nasema ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Angalia sasa, amesema sisi tumekuwa rafiki zake. Lakini anasema siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyosikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si ninyi mlionichagua mimi, bali mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda. Tuishie hapo. Umeona, anasema tuiti tena watumwa bali marafiki. Kwa wewe utakuwaje rafiki wa Yesu Kristo? Na unajua siku zote tabia ya rafiki ni anakuwa na wewe au unakuwa naye mara nyingi, muda mwingi katika mambo yenu ya kawaida, sio katika mambo ya ndani sana. Kwa hiyo Yesu anataka pia na sisi tuendelee pia katika mambo yetu ya kawaida. Kuna Wakristo ambao Yesu ni wa kanisani tu, kuna Wakristo ambao Yesu ni katika maombi tu, lakini wanapokuwa katika shughuli zao, wanapokuwa katika kupiga deki, wanapokuwa katika kuuza duka, wanapokuwa katika kulima kiwanja chao, wanapokuwa katika shughuli za kawaida, Yesu hawamjui. Wanaona kama Yesu hawezi kufika hapo. Ndugu yangu, popote unapokuwepo, hata kama unaoga, sema rafiki yangu Yesu, njoo. Napolima, hey Yesu wangu, hapa ninalimaje? Mbona kama vile jembe langu liko butu, hebu tulime pamoja. Yesu anataka tuenee katika hali zetu za kawaida kabisa, sio tu katika hali za kanisani au za kiroho. Kwa hiyo pale unapomruhusu Yesu atembee katika sehemu zote za maisha yako, anakuwa kama rafiki. Na ukiwa kama rafiki, atakwambia mambo ambayo hujawahi kuyasikia. Ndio maana Yesu anasema yote niliyosikia kwa Baba niwapasha habari. Kwa hiyo atakuwa anakufundisha mambo ambayo hata pengine hujai kuelewa, kwa sababu Yesu kwako ni nani? Ni rafiki. Lakini ukiwa unafanya Yesu ni wa kanisani tu, hata kuja kukujuza mambo ambayo unapaswa uelewe yanayotoka juu mbinguni. Kwa hiyo mfanye Yesu kuwa rafiki, tembea naye katika maisha yako. Ni mahusiano ambayo nataka tuwe nayo kati ya sisi na yeye. Kwa hiyo haya ni mahusiano matano ambayo nimeyafanya kama muhtasari tunapoenda katika mahusiano mama ambayo Mungu anajenga kati ya sisi na yeye. Mahusiano mama ambayo Mungu anajenga kati ya sisi na yeye ndio mahusiano ya sita na ndio mahusiano ya mwisho. Mahusiano haya ndio haya ambayo tunasoma sasa, ni mahusiano ambayo yanahusiana na, ni mahusiano ambayo yanafananishwa na mtu na mpenzi wake. Mtu na mpenzi wake. Utashangaa kwa namna gani tukisema mtu na mpenzi wake, tunalenga mke na mume. Mume na mke, si ndio? Mume na mke. Na Mungu ndicho alichokuwa anakitafuta, na ndio mahusiano mama ambayo anataka tuwe nao sisi na yeye, na ndio hayo ambayo atatupeleka mpaka mbinguni na ambayo tutadili naye, tutakaa nayo hayo milele kwa milele. Sasa fungua kile kitabu cha Efeso sura 5 mstari wa 30. Waefeso sura 5 mstari wa 30, kuna jambo nataka ulione pale linalohusiana na ndoa. Unajua ndoa imewekwa, Mungu alibuni ndoa, lakini Mungu alikuwa anataka kutufundisha jambo kuhusiana na ndoa, sio tu tuoane alafu basi, lakini kuna jambo ambalo Mungu anataka tulijue. Waefeso sura 5 mstari wa 30, nitasoma pale. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kumbe mwanaume na mwanamke wanapokutana wanakuwa mwili mmoja. Anaendelea kusema mstari wa 32, siri hiyo ni kubwa. Simuona, siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Umeona? Kumbe hiyo ni siri. Inakuwaje wawili wanakuwa mwili mmoja? Umeona? Maana yake ni kwamba na sisi tunakuwa mwili mmoja na nani? Na Yesu Kristo. Kwa Mungu anatafuta mahusiano kama haya kwa nguvu sana. Bwana asifiwe sana. Kwa nguvu sana. Ndio maana Mtume Paulo ukisoma katika nyaraka zake, kitu ambacho alikuwa anakihubiri ni kutufanya sisi kuwa kama wake, anatuenda kutuposa kwa Yesu Kristo ili Yesu awe kama mpenzi wetu. Maana Yesu ndo mume, sisi ni kama kanisa ni wake. Ukisoma Korinto wa pili sura 11 pale, nisome mstari wa pili na ule wa 3. Anasema, maana nawaonea wivu, wivu wa Mungu, kwa kuwa naliwaposea mume mmoja. Umeona? Naliwaposea mume mmoja ili nimletee Kristo bikira safi. Umeona, sisi ni bikira safi, lakini nachelewa kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikira zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Kwa hiyo umeona kwamba kumbe sisi tunapohubiri Injili, Mungu anatuposa, au wale wahubiri wanatuposea Kristo, na sisi tukawe kama bibi harusi wake. Kwa Paulo alikuwa anafanya kazi kama hiyo. Bwana asifiwe sana. Paulo alikuwa anafanya kazi kama hiyo, na sisi Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukirudi tena kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 6 mstari ule wa 15 utaona tena Mungu anatuonyesha kwamba sisi ambao tayari tumesha ingia katika Kristo Yesu tunafananishwa na tayari tumeshakuwa mwili mmoja na Mungu na Kristo. Na ukisoma pale kuanzia mstari wa 15 inasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Umeona, sisi sio mali yetu bali ni mali ya Kristo, kwa sababu tumeshaingia katika mahusiano kama mtu na mpenzi wake. Anasema basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba. Umeona? Je, niamue kuwa kahaba mimi napoenda kujaribu kujichafua? Anasema hasha. Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Umeona? Wanaungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana, umeona? Yeye aliyeungwa na Bwana, ndoa ya rohoni ni roho moja naye. Umeona? Kwa hiyo nataka tuone hivyo kwamba sisi ambapo tunapomwamini Yesu Kristo na tunapokuwa na mahusiano ya karibu na Mungu, Mungu anatujengea mahusiano kati ya mtu na mpenzi wake. Tunaungwa, tunakuwa kitu kimoja. Ndio maana tushangae kwa nini Yesu anasema mimi na Baba tu kitu kimoja, kwa sababu aliungwa katika mahusiano kama haya. Sasa haya ni mahusiano ambayo sio kila mtu anaweza kafikia. Ni rahisi sana kufikia mahusiano kati ya muumba na kiumbe chake, au bwana na mtumwa, au mtu na mzazi, au mtu na rafiki. Lakini kufikia mtu na mpenzi kuna process na taratibu na kanuni. Na darasa linalofuata tutaenda kuona sasa ni namna gani tunaweza kufanyika kuwa wake wa Yesu Kristo au bibi harusi wa Yesu Kristo. Kumbuka nilikuambia somo hili ni muhimu sana, na pasipo kufanyika kuwa bibi harusi wa Yesu Kristo katika dunia hii, katika ulimwengu huu wa duniani, sahau kwenda mbinguni, au sio tu kwenda mbinguni, sahau kurithi, kuingia katika kitu kinachoitwa karamu ya mwana kondoo kule juu mbinguni. Na ndio maana tunataka tukufundishe jambo hili ili ulielewe, ili sasa ujue kwamba unapaswa utembeeje kama mtoto wa Mungu au kama bibi harusi wa Kristo ukiwa hapa duniani. Usikose darasa linalofuata. Mungu akubariki sana. Naitwa Mchungaji Dennis, huduma ya Nuru Upendo wa Kristo. Asante, tutakutana katika darasa linalofuata. Shalom.